Sasa hivi tunalazimika kwa dharura kumpa tuzo hiyo jaji mmoja ambaye anatoka katika nchi ya Kenya, Sheikh Hassan Qasim Abei. Sababu kubwa, saa 2 usiku analazimika kusafiri kurudi kwao kwa majukumu mengine ya kidini ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo muda huu anatakiwa yeye awe airport na asiwepo hapa. Kwa mazingira ya dharura hiyo, tunawaomba mamufti kutoka katika nchi tatu, Rwanda, Uganda na Burundi, kwa heshima na taadhima, mje mpande juu ya jukwaa hapa mumpe tuzo yake jaji huyu ambayo leo alikuwa apewe na mgeni rasmi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini nyinyi Allah sasa naona alipanga mtoe tuzo kwa jaji wetu huyu, halafu baada ya hapo tutasubiria kufika mgeni rasmi ili tuanze rasmi shughuli yetu. Kadhalika tunamuomba Sheikh Hassan Qasim Abei, jaji kutoka Kenya, katika majaji 10 tuliokuwa nao, aje juu ya jukwaa hapa kupokea tuzo yake na aweze kupelekwa airport kwa ajili ya kuanza rasmi sasa safari ya saa 2 usiku kuelekea katika jiji la Nairobi.
Kwa pamoja na mpe tuzo yake. Sheikh ampe tuzo na picha na Mashaallah, barakallahu fik.
Mashaallah.
Tafadhali.
Allah kulipeni kheri wazee wangu, mamufti wetu kutoka katika nchi tatu za Afrika Mashariki na Kati.
Karibu.
Baada ya hapo inshallah tunafanya subira kidogo wakati mgeni rasmi akiwa anaelekea kuja hapa inshallah. Ninaiomba Sheikh Abdallah Al-Mundhir moja kwa moja. Sheikh Abdallah. Baada ya Sheikh Abdallah ninamuomba Sheikh Bashir Ahmed Said Patel kutoka South Africa aje pia na yeye kuchukua tuzo yake. Sheikh Bashir Ahmed Said Patel kutoka South Africa aje kuchukua tuzo yake. Mheshimiwa mgeni rasmi kwake kwa ajili ya harakati za kusafiri. Kwa hivyo sasa anakuja jaji wa nne, Sheikh Mohamed Haruna Bukenywa kutoka Uganda.
Kenya.
Mohamed Haruna Bukenya kutoka Uganda anakuja kuchukua tuzo yake, na baada yake atakuja Sheikh Abdallah Mohamed Mursal. Sheikh Abdallah Mohamed Mursal, mzee wetu mashallah, Allah amemwafikisha katika umahiri wa viraa vya Qur'an. Sheikh Abdallah Mohamed Mursal ajiandae. Abdul Mannan Muhammad. Baada ya kutoka Sheikh Mursal utafuatia wewe. Haya, Sheikh Abdul Mannan Muhammad, mashallah, mheshimiwa mgeni rasmi ni jaji kama unavyomuona kijana, lakini viraa vya kusoma Qur'ani vimelala hapo. Anayefuata ni Dr. Ali Asa Ali. Dr. Ali Asa Ali, tunakuomba usogee kuja kuchukua tuzo yako. Aha. Anayefuata ni Sheikh Muhammad Khalifa Juma. Sheikh Muhammad Khalifa Juma Anayefuata ni Hashim Uthmani Madenge. Hashim Uthmani Madenge.
Ita blogger.
Anayefuata ni Hassan Katungunya.
Ita waite majaji wale.
Hassan Katungunya aje achukue tuzo yake.
Mwambie swali kwa picha waite majaji wengine, mwambie swali waite.
Majaji hao ambao hawajafika maana yake wako wametoka nje ya ukumbi, inshallah watakapofika watachukua. Tunaendelea na certificate za mabalozi wetu, wadau wetu.
Wapo hawa Muhammad Khalifa, Muhammad Khalifa, Muhammad Khalifa.
Tayari eh? Haya, tuanze na Ali Asa Ali, Dr. Ali Asa Ali, Ali Asa Ali,
Kai.
Ali Asa Ali kama tunavyomuona, lakini pia Muhammad Khalifa Juma. Mashallah, mheshimiwa mgeni rasmi Sheikh Muhammad Khalifa Juma pamoja na kuwa amehifadhi Qur'ani, ni msomi wa dini, lakini ni mwanasheria, mwanasheria wa sheria za kisekula. Mambo yote Allah ameyakusanya kwake. Na kisha Sheikh Hashim Uthmani Madenge, Sheikh Hashim Uthmani Madenge. Wanafuatia sasa ni bloggers wetu.